Wale wanaoenda kwenye kliniki kwenye hizo siku ambazo tutakuwa tunatoa chanjo, na chanjo ya polio na yenyewe iwe miongoni mwa package ambazo zitatolewa siku hiyo. Lakini pamoja na hilo, tuna siku chache sana kutoka sasa mpaka siku ambayo tutaanza zoezi la utoaji wa chanjo. Maana leo ukitazama ni tarehe 23. Tunategemea kuanza siku ya tarehe 28. Tuna siku chache sasa. Tuziagize zile kamati za afya ya msingi kwenye ngazi za wilaya, kwenye kila wilaya kama wanaweza watumie hata local radio kwa ajili ya kutangaza ili kufanya awareness iwe kubwa, manake vinginevyo tunaweza tukajikuta mwitikio wake umekuwa ni mdogo kutokana na siku tulizonazo kutoka sasa mpaka leo. Na hata kufuatilia nafikiri hata vikao vya wilayani, wilaya nyingi bado hawajafanikiwa kukaa. Sasa tuwape maelekezo hayo ili waweze kulisimamia. Lakini pamoja na hilo, niungane na shehe wangu pale, tuna kila sababu ya kuhakikisha message hii inamkuta kila mchungaji, inamkuta kila shehe, padri yoyote yule imkute, ili tutumie hizi weekend ambazo tutakuwa nazo kupeleka hiyo message. Kwa hiyo wimbo wa siku za dini kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, kila mmoja kwenye mahubiri yake, kwenye mawaidha yake wazungumze habari ya chanjo. Tukifanya hivyo inawezekana tukawa tumewafikia wengi. Lakini mwisho, sisi tuliopo hapa, malengo makubwa ya kuwepo hapa ni mawili. Moja ni awareness ya kwetu, lakini la pili, sisi ni sehemu ya mabalozi. Haya ndo malengo makubwa tulionayo. Sasa hata sisi tukitoka hapa tuwe sehemu ya kwanza ya kupeleka meseji kwa wadau waliopo huko chini. Kwa hiyo sijamuona afisa elimu hapa. Tulitakiwa tutumie wigo huo kuanzia Jumatatu, message ifike kwenye mashule yote, waambiwe kutakuwa kuna zoezi 1 2 3 4. Na ukitazama, nilikuwa natazama kutoka tarehe 28 mpaka tarehe 1 2 ambayo tutatoa chanjo. Siku nyingi inawezekana baadhi ya watoto wako mashuleni, manake tarehe 28, 29, nafikiri tarehe 1 ndio itakuwa Jumamosi.